Wa yu'maru dhu saba dhakaran au untha,
Saba dhakaran au untha,
amwamrishe mwenye mtoto mtoto wake, mtoto huyo awe mwanamume au mwanamke, mumayyiza, aliyefikia umri wa tamyiz,
amwamrishe mwenye mtoto mtoto wake, mtoto huyo awe mwanamume au mwanamke, mumayyiza, aliyefikia umri wa tamyiz,
bi ansara yaakulu wa yashrabu yastanji wahdahu.
sara wa yashrabu yastanji wahdahu.
Umri wa tamyiz ni ule umri kwamba huyu mtoto anakula mwenyewe, anakunywa mwenyewe,
Umri wa tamyiz anakula mwenyewe, anakunywa mwenyewe, anaenda chooni, umri wa tamyiz.
kienda chooni anajisafisha mwenyewe. Huu ndio umri wa tamyiz. Kiswahili tunasema miaka 7 hivi ya miaka 6 ashakuwa mtoto huyu ni mumayiz.
Miaka 7 hivi ya miaka 6 ashakuwa mtoto huyu ni mumayiz.
Mzazi mwenye mtoto huyu analazimishwa amwamrishe mwanawe kusali.
Mzazi mwenye mtoto huyu analazimishwa amwamrishe mwanawe kuswali.
Ni jukumu la mzazi, sio jukumu la ustadhi wa madrasa, ni jukumu la
La mzazi jukumu la
ay yajibu ala kulli min abawaihi wa in ala, yalazimika kwa kila wazazi wawili, baba na mama wa mtoto, wamwamrishe mtoto wao kusali.
in ala, yalazimika kila wazazi baba na mama wa mtoto wamwamrishe mtoto wao kusali.
Wa in ala, hata kama itapanda juu, kwa maana labda baba na mama hawapo au wapo, kuna babu yupo na babu naye anawajibika kumwamrisha mjukuu wake asali.
In ala, hata kama itapanda juu, kwa maana baba na mama au wapo, babu naye anawajibika kumwamrisha mtoto wake asali.
Bibi yupo analazimika kumwamrisha mjukuu wake asali.
Bibi analazimika kumwamrisha mtoto wake asali.
Haya. Thumma alwasiyu, kama kuna mtu alipewa huyu mtoto amlee, kausiwa kwamba nikifariki utamlea wewe, huyu naye ni mzazi vile vile, anatakiwa amwamrishe mtoto huyu kusali.
Thumma alwasi, kama kuna mtu alipewa huyu mtoto amlee, kausiwa kwamba utamlea wewe, kusali.
Wa ala maliki raqiqi, na wakati huo wakati kulikuwa kuna watumwa, na mtu anayemmiliki mtumwa ayaamura biha ay sala, amwamrishe mtumwa wake kusali.
Ala maliki raqiq, na wakati huo mtu anayemiliki mtumwa ayamura biha amwamrishe mtumwa wake kusali.
Leo hawa wafanyakazi mlionao majumbani uamrishe kuswali.
Leo hawa wafanyakazi mlionao majumbani waamrishe kuswali.
Mfanyakazi kwako hapo ofisini umwamrishe.
Mfanyakazi kwako hapo ofisini umwamrishe.
Mama yako mdogo, mama yako mkubwa uko naye hapo umwamrishe.
Mama yako mdogo, mama yako mkubwa naye hapo umwamrishe.
Kama hujawaamrisha
Kama hujawaamrisha
hawa watakufunga mashati yaumul qiyama.
hawa watakufunga mashati yaumul qiyama,
Hawatokubali waingie motoni na wewe ulikuwa unaswali mwenyewe peke yako alafu huamrishi wale.
hawatakubali peke yako, alafu uamrishi wale.
Haya, tunakwenda
Haya, tunakwenda
walau qadaan, hata kama ni za kulipa swala alikuwa anadaiwa, amwamrishe alipe.
hata kama amwamrishe alipe jamii shurutiha, na mzazi amwamrishe mtoto wake atekeleze sharti zote za swala, akajifundishe, masharti ya swala, amfundishe nguzo za swala, amfundishe
Wa bijamii shurutiha, na mzazi amwamrishe mtoto wake atekeleze sharti zote za swala, akajifundishe, amfundishe masharti ya sala, amfundishe nguzo za sala, amfundishe lisabi, mtoto huyu anapofikisha miaka 7, ai baada sab'i minas sinin, baada ya mtoto huyu kufikisha miaka 7, inda tamamiha, baada ya kukamilisha miaka 7.
lisabi. Mtoto huyu anapofikisha miaka baada sab'i sinin, baada ya kufikisha miaka 7, tamamiha, baada ya kukamilisha miaka 7.
Wa in mayyaza qablaha, hata kama alifika umri wa tamiz kabla ya miaka 7, lakini huu ndo muda hasa anatakiwa amwamrishe.
Kabla, hata kama alifika kabla ya miaka 7, muda hasa anatakiwa amwamrishe.
Wayambaghi ma sighati al-amri at-tahdid, yatakikanwa pamoja na tamko la kumwamrisha, lakini pia kuwa kuna ukali na kumtisha kama hataki kusali.
Wayambaghi ma sighati al-amri at-tahdid, yatakikana pamoja na tamko la kumwamrisha, lakini pia ukali na kama hataki kusali.
Haya, wayudrabu darban ghaira mubarrahin, mtoto huyu achapwe kichapo ambacho si cha kumjeruhi, lakini bakora iwepo pale nyumbani ya kumtandika mtoto wako kama hataki kusali.
Haya, wayudrabu ghaira mubarrahin, mtoto huyu achapwe kichapo ambacho si cha bakora iwepo pale nyumbani ya kumtandika mtoto hataki kusali.
Na hilo wujuban, ni lazima mzazi afanye hivyo.
Na hilo
Kama mtoto hataki kuswali, tandika.
mzazi afanye hivyo, mtoto hataki kuswali, tandika.
Ala mimman dhukira alaiha, kwa huyu kijana na mtoto aliyeelezwa, ay ala tarkia, anayekataa kusali,
Alaiha, kwa huyu kijana na mtoto ay anayekataa kusali,
walau qadaan, hata kama ni swala ya kulipa, au taraka shartan min shurutiha, au aliacha sharti katika masharti ya sala, mtandike.
walau qadaan, swala ya kulipa, au taraka shartan min shurutiha, au aliacha sharti katika masharti ya swala, mtandike.
Liashrin, na hata atatandikwa mtoto huyu anapofikisha miaka 10, ai baada istikmaliha, baada ya kukamilisha miaka 10.
Liashrin, miaka ai baada istikmaliha, baada ya kukamilisha miaka 10.
Tunayesema haya, mzazi amepewa kibali cha kumchapa mtoto wake kufuatia maelekezo aliyoyaeleza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Tunayesema haya, mzazi amepewa kibali cha kumchapa mtoto wake kufuatia maelekezo aliyoyaeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Lakini leo tulivyokuwa tunawaigiza wazungu, tunaambiwa kuna haki za watoto, kumchapa mtoto si haki za watoto.
Lakini leo tunawaigiza wazungu, haki za watoto, haki za watoto, mapenzi ndio hayo ya kumpenda mtoto wake, chape.
Eti mapenzi ndiyo hayo ya kumpenda mtoto wake, usimchape, mchape. Unasikiliza wazungu unaacha kumsikiliza Mtume Muhammad.
Sikiliza wazungu na Mtume Muhammad.
Wewe Muislamu gani akhi?
Muislamu gani hapa?
Mzungu atakusaidia nini wewe?
Atakusaidia nini wewe?
Anasemaje Mtume?
Anasemaje Mtume?
Lilhadithi sahihi, kufuatia hadithi ambayo ni sahihi, muru sabiya bisalati, waamrisheni watoto wenu kusali, idha balagha sab'a sinina, wanapofikisha miaka 7.
Hadithi ambayo ni sahihi, sabiya salati, waamrisheni watoto wenu kusali, idha balagha sab'a sinina, wanapofikisha miaka 7, wa idha balagha ashara sinina, wakifikisha miaka 10,
Wa idha balagha 10 sinina, wakifikisha miaka 10, fadribuhu alaiha, wachapeni pale wanapoziacha swala hizi.
alaiha, wachapeni pale wanapoziacha swala hizi.
Allahu akbar. Na kuna wazazi kama baba anamchapa mtoto wake kwa sababu mambo kama haya, mama
Na kuna wazazi kama baba anamchapa mtoto wake mambo kama haya, mama
anamtetea mtoto,
anamtetea mtoto,
huwezi kunichapia mtoto wangu.
pia mtoto wangu.
Hapana, ni makosa.
Hapana, kullukum ra'i
Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, mtakwenda kuulizwa kuhusu hao watoto.
kuhusu watoto.
Haya, wa'mur ahlaka bis-salah, Qur'an imesema waamrishe familia yako kuswali.
Bisala, Qur'an imesema waamrishe familia yako kuswali, hao watoto wako kibali na sheria cha kuwachapa.
Na hao watoto wako umepewa kibali na sheria cha kuwachapa. Kama ni mke wako muamrishe kuswali.
Kama ni mke wako mwamrishe kuswali, asiposwali wewe huna dhima, usimpige wala usimpe talaka kwa sababu haswali.
Asiposwali wewe huna dhima, usimpige wala usimpe talaka kwa sababu haswali. Muhamasishe na hivi na hivi, lakini usimpige kama hataki kuswali.
Mwamshe na hivi na hivi, lakini usimpige kama hataki kuswali.
Pole pole muamrishe aswali, lakini mtoto wako mchape.
Mwamrishe aswali, lakini mtoto wako mchape.
Haya. Pia mtoto ataamrishwa afunga, afunge akiwa na miaka hiyo hiyo, na atachapwa akifikisha miaka 10 kama hataki kufunga.
Pia mtoto afunge akiwa na miaka hiyo hiyo, atachapwa kama hataki kufunga.
Wa hikmatu dhalika at-tamrinu ala al-ibada, hekima ya hili ni kumzoesha mtoto kufanya ibada, liyatawadaha, ili azoee, fala yatrukuha.
Dhalika ibada, hekima ya hili kumzoesha mtoto ibada, ili azoee, yatrukuha.
Ikiwa hivyo amezoea hawezi kuacha.
Hawezi kuacha.
Leo watoto chungu mzima hawataki kusali, wamefika mabarobaro, bali wazazi hawakuamrisha tokea walipokuwa wadogo.
Leo watoto kusali barabara, wazazi hawakuamrisha tokea wadogo.
Makosa na madhambi haya wazazi wanayobeba.
Haya wazazi wanayobeba.
Tunaelewana?